Wa mtaa wa Maruzuku Buguruni jijini Dar es Salaam wamelalamikia kuwapo kwa maji taka kutoka katika kiwanda kilichopo jirani na makazi yao ambayo wamedai kuwa yana kemikali za sumu, hali ambayo ni hatarishi kwa afya zao.
Aidha, wakazi hao wamelalamikia mazingira hatarishi kutokana na kuwepo kwa ukuta wenye ufa mkubwa ambao wanahofu unaweza kuanguka wakati wowote, pamoja na malori yanayoziba njia mara kwa mara katika mtaa huo, hivyo kusababishia usumbufu mkubwa pindi wanapohitaji kupita wanapopata dharura ya magonjwa au msiba. Wakizungumza na Channel 10, wakazi hao wamedai kuwa kero hizo ni za muda mrefu licha ya viongozi mbalimbali kufika eneo hilo, lakini hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa kuzipatia ufumbuzi.
Ukuta wote huu umeshakufa wote, na leo kesho ukuta huu naona unavunjika kwa kuvunjikia watu ndani ya nyumba. Na ukuta huu alipojenga Mwarabu sivyo, alipojenga sivyo. Tunataka ukuta uangalie kwanza hapo, unapoona hapo sasa unakatika huo.
Sisi tuna miaka karibuni hapa 40 bana, sumu imetuathiri vikubwa sana, kwa sababu tulikuwa tunajenga hapa godown hakuna hata moja, tulijenga sisi hapa pote magodown yote hakuna hata moja. Lakini baadaye baada ya kuwavua watu bana, ndio ametokea madhara kama haya.
Naibu Meya wa Ilala Omari Kumbiramoto akizungumza na wakazi hao wamesema halmashauri ya manispaa Ilala imemtaka mmiliki wa kiwanda hicho kinachozalisha sabuni pamoja na mmiliki wa jengo linalohifadhi malori na makontena kwenda ofisi za manispaa Ilala kwa lengo la kuzitafutia ufumbuzi kero hizo zinazolalamikiwa na wananchi.
Hili jambo tunalimaliza sisi wenyewe, ofisi ya mstahiki meya na mimi mwenyewe niko pale, tupo pamoja eh? Kwa hiyo badala ya kusema hayo hivi sasa, kuleni wali wenu, msiwe na wasiwasi, changamoto zote hizi tutazimaliza, na ikishindikana greda la kupitisha maji, mimi binafsi nitamchukua diwani, tutaleta greda hapa tutapitisha.
Uongozi ambao tumeukuta kwa levu ya mtu ambaye tumemshusha, naibu meya wa manispaa ya Ilala ana uwezo wa kujadiliana naye. Kwa tumekubaliana kwenye hicho kikao, makubaliano ambayo Mheshimiwa naibu meya atayasema hapa, na naomba myakubali kama watu wakazi wa Maruzuku kwa ajili ya muendelezo wa jambo hili, na niwahakikishie kama lilidumu miaka takriban 20, 10, 15, kwa sasa tunaitumia mwezi mmoja kumaliza hili tatizo.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.